Unajua patanisho inahitaji sana uvumilivu.
Ishara kwamba unanipenda zaidi. Hivyo ni
To copy this tune, dial 11 at 75 cents daily.
Halo Martha, habari ya asubuhi.
Yeah. Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Bwana Ghost Mulee na tungependa kukupatanisha.
Ah.
Umetuma ujumbe, ungependa kupatanishwa na mke mwenza.
Yeah, nilituma ujumbe jana.
Oh, ulituma jana eh?
Yeah.
Kwa hivyo bado ungependa kupatanishwa?
Yeah.
Okay, ulikosana na co-wife?
Ya, tulikosana na yeye though hatujaionana.
Ai, ati hamjaionana.
Hatujaionana na yeye. Sasa ni vile
Na unamuita co-wife.
yeah, niko wife.
Ehe, kivipi? Hebu eleza.
Okay, mi nilikutananga na bwanake akiwa college na mi pia nilikuwa college. Saa mi hakunieleza eti alikuwa sawa. Alafu saa kufika pale nyumbani nikakaa nikakaa, kumbe bibi yake walikuwa wameishi na yeye for 10 years na by then walikuwa wamekosana, watu wakuwa hawakuwa wanataka huyo dem. Saa akaenda, alienda na watoto wake wawili na mmoja alikufa hapo nyumbani akazikwa hapo hivyo. Sasa mi kukuja nikakaa nikakaa, kitu after 3 years nikapata ball. Saa tulikuwa na shida na yeye kidogo, nikaamua kuachana na yeye nirudi kwetu kidogo. Saa hapo ndio watu wako wakaanza kunieleza eti alikuwa ameoa, vitu kaa hizo, unaona. Saa mi sasa yani niliboeka tu seriously. Sasa mi ndio nikaanza sasa kucommunicate na ule ili nijue kama atarudi ama hatarudi. Sasa hapo akaanza kunitusitusi, mi nikimuongelesha tu yani polepole. Sasa juzi juzi ndio sasa akaanza kunitusi, yani nilimpigia tu simu kumjulia tu hali, akaanza kunitusi matusi makubwa kubwa. So unfortunately her mom is crippled. Sasa nilimtusi na hayo yote, nikamwambia, yani nilimtusi nini kuhusu masomo yake vile penye amefikia. Sasa yani alikuwa ananitusi matusi makubwa makubwa, ndio nikamuuliza sasa hizo matusi ndio mlifundishwa nini syllabus class 7 mwisho?
Ukamwambia hivyo?
Ah, nikamwambia hivyo juu alinibo. Imagine mimi nilikuwa najaribu kuleta ile uhusiano ili at least hata akirudi tuwe tunaelewana, unaona. And then sasa mi nilikuwa nataka tu nimwombe msamaha juu okay, I'm not ready to be with my co-wife. Yeah, mi bado ni mdogo sana. Saa mi
Kwa hivyo sasa wewe umeachana na huyu bwanako.
hiyo saa hii bado hatujaachana, lakini akikubali kurudi naye mi natoka ili amani iwe kwa hiyo nini ndoa yao, kwa ni kama mi ndo
Kwa hivyo sasa wewe utaki kuwa co-wife, tuseme hivyo.
yeah.
Na lakini unamtambua huyu kama co-wife.
Si mi namtambua tu kwa sasa, lakini akishakuja sasa mi naondoka, naenda zangu, namwacha huyo bwanake. Yeah, mi niko tu na mtoto wake mmoja, lakini yeye walikuwa wamezaa watoto watatu, of which sahii ako na wawili tena wakubwa. Sasa mi ndo najiondoa kwa hiyo. I'm still young. Mimi mwingine.
How old are you? How old are you?
I'm 23.
23.
Yeah.
Okay. Haya, na huyu mzee sasa yuko peke yake kwa sababu yule pia umesema pia yuko nyumbani.
Yule ako kwao mzee, tuko na yeye.
Oh, mko naye sasa hivi.
Tuko na yeye.
Mnaishi pamoja?
Hatuishi pamoja.
Okay, lakini huwa mnakutana.
Yeah, tunakutana, naenda namtembelea. Yeye yuko nyumbani, mimi ndio niko.
Okay. Kwa hivyo pale nyumbani nani anatambuliwa kama mke wa huyu mzee?
Mi ndo natambuliwa, of which sipendi juu ni kama hawataki huyu deme, tabia zake zilikuwa mbaya mbaya mara.
Na wewe nini likupeleka unaanza kuongea na huyu mama? Ulikuwa unamtafutia nini jamani?
Si nilisikia tu walikuwa wana communicate, unaona.
Kwa hivyo ulikuwa unafuatilia.
Sasa mimi nilikuwa nafuatilia polepole, ndio sasa nikampigia simu kumdanganya eti mimi ni mtu mwingine kutoka hapo hivyo nyumbani.
Okay, kwa hivyo in other words, Bi Martha, wewe unataka kukomesha huyu mama kutozungumza na bwanako.
Ili kwa sasa sitaki nimkomeshe, kwa sasa nataka rudi, mimi ndio nitoke.
Anyway, Shikilia hapo kidogo nipigie nani Maria, sawa?
Sawa.
Usikate simu, shikilia hapo kidogo.
Do.
Huyu mwanadada nani? Halo Maria.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Mhm.
Sumu unasikizanga Radio Jambo?
Eh.
Kipindi cha Gidi na Ghost asubuhi, patanisho.
Eh.
Sasa iko hivi Maria, kuna huyu mwanadada ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia amekuwa akikutusi na ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Mhm. Mm. Mm. Aniombe msamaha, si angekuja mwenyewe niombe msamaha. Sasa lazima atumie hapo kwa hiyo redio yenu ndio aniombe msamaha.
Asa unajua ile redio yetu huwa tunasaidia watu ambao wamekosana waweze kupatana. Labda naogopa.
Hapana, kulingana na venye akinitusi siwezi msamehe mimi.
Au huwezi msamehe?
Siwezi.
Alikutusi sana.
Amenitusi mpaka ananiunganisha na wazazi wangu, matusi venye mzazi wangu alivyo. Nimsamehe. Siwezi nikamsamehe kweli.
Oh, alitusi hadi wazazi wako eh?
Na imagine amechukua mume wangu, nimemwachia, alafu ananitusi, ananiunganisha jinsi nilivyo mpaka nyumbani kwetu. Mtu kama huyo nimsamehe? Aombe wazazi wangu msamaha na mimi nitamsamehe.
Oh, alichukua bwanako.
Eh.
Unajua ametuambia hivi eh?
Eh.
Ametuambia eti hakuwa anajua kwamba huyu jamaa ameoa, na anasema wakati alianza uhusiano na huyu jamaa wewe ulikuwa umerudi kwenyu.
Mm. Mm.
Sasa huyu jamaa kumwambia, sasa later ndio akagundua kumbe huyu jamaa ameoa.
Mhm. Mhm.
Na anasema na akasema yeye hakuwa anajua. Hebu wacha nimuulize nani Martha.
Yeah.
Unasema wewe unasema eti ulikuwa unajua kwamba huyu jamaa ameoa.
Hapana, mimi sikuwa najua mpaka time yenye nilikuwa karibu kuzaa ndo nikaambiwa.
Ndio ukaambiwa kwamba huyu jamaa kona bibi.
Ndio nilijua eti alikuwa na bibi. Mimi sikuwa najua chochote.
Okay, hebu omba msamaha Maria tafadhali.
Hello?
Hello.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amekata simu. Amekata simu na nimesikia hapo akisema yeye hawezi kukusamehe
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
kwa sababu ya yale matusi ambayo ulimtusi. Na anasema umechukua bwanake. Unajua hapo sijaelewa.
Alinichukua bwanake kivipi? Mi bwanake alinioa. Sikuwa najua chochote. Mi sikuwa najua kitu kilikuwa kinaendelea. Hata mtu wa kwao yeyote hakuna mwenye aliniambia.
Na walikuwa wameachana kwa muda gani?
Walikuwa wameachana for kitu around 4 years. Juu waliachana time huyu jamaa alikuwa anaenda college.
4 years.
Yeah.
Na wewe umekaa na huyo jamaa kwa muda gani?
Tumekaa na yeye 3 years. Ni kama vile aliingia tu hivi na mimi nikakutana na yeye.
Hebu shikilia hapo kidogo nimtafute nani tena. Nani Maria. Maria hataki kuongea na huyu mwanadada, kwa hivyo
Amekasirika.
Please enter your complete PIN number.
wacha nimtafute tena. Sisi tumezoea kukatiwa simu, kwa hivyo si jambo geni. Ni kazi yetu. Tumezoea na tunavumilia na tunaelewa. Unajua wakati mwingine labda mtu amekasirika, hataki kuongea. Maria, oh, bado inakereza. Maria, tunaomba ushike simu tafadhali, tuongee kidogo.
Hello.
Halo Maria. Pole pole, tunaelewa hutaki kuongea na huyu mwanadada eh?
Mm.
Ni vile tu tunajaribu kuona vile tunaweza suluhisha hii kesi yenyu eh?
Mm.
Kwa hivyo wewe unasema huyu mwanadada alikunyang'anya bwana.
Mm.
Na kwa hivyo wakati mlikuwa mmekosana ukaenda nyumbani, amko mmeachana, ulikuwa mmeseparate tu kidogo.
Hatukuwa tumeachana. Mimi nilikuwa nafanya kazi yangu huku juu alirudi shuleni kusoma.
Walirudi shuleni kusoma.
Arudi shuleni kusoma, mimi aliniacha naendelea tu na kazi yangu ya saluni.
Oh, kule nyumbani. Na alikuwa anarudi kukuona.
Alikuwa akifunga shule anakuja tu anakaa, alafu akifungua shule anarudi shuleni.
Oh, ilikuwa ni university tuseme.
Alikuwa college.
Oh, college eh? Okay, lakini huyu mwanadada anasema eti mlikuwa mmekosana kwa miaka 4, kwa hivyo yeye akaenda hata nyumbani na hakuwa anajua ati kuna mwanamke mwingine pale nyumbani.
Hatukuwa tumeachana. Si achukue hiyo simu ampe tuongee naye kama inawezekana basi. Kama tulikuwa tumeachana ndio nijue. Juu mimi hapo ameniambia tumeachana. Alikuwa anaenda shuleni wakifunga anarudi.
Oh, okay. Hebu wacha nimuulize kama mzee yuko hapo karibu. Martha.
Yeah.
Mzee yuko hapo karibu?
Hello.
Mzee wako yuko hapo karibu ama mzee wenyu?
Hapana, yuko karibu.
Hayuko karibu. Okay. Sasa wewe Bi Martha.
Yeah.
Wewe kile unataka tu ni kuomba msamaha kwa huyu mwanadada.
Yeah, mimi nilikuwa nataka nimuombe msamaha alafu nijiondoe kwa hiyo ndoa.
Oh, kwa hivyo wewe unataka kujiondoa.
Yeah, mimi nataka nijiondoe ili kuleta amani. Yeah.
Okay, Maria. Unasemaje kuhusu msimamo wake? Anasema anataka kujiondoa.
Mimi kweli siwezi sema ajiondoe juu mimi nishaachana na huyo mwanaume.
Oh.
Kulingana venye ulinitusi, mimi nishamwachia. Sasa hata tu asijiondoe, aendelee tu kuishi na yeye. Mimi nitapata tu mjinga mwenzangu mwenye tunaweza tukaishi na yeye.
Okay, unasema utatafuta mjinga mwenzako. Ukimaanisha nini Maria jamani? Unamaanisha nini hapo?
Yaani kama mimi ni mjinga, sisi kama na yeye alisoma ako na kazi. Sasa mimi mjinga nawezaje nikaishi na mwerevu na yeye ni mwerevu alisoma ako na kazi na mimi sina kazi. Kazi yangu ni ya saluni. Sasa siwezi ishi na mwerevu na mimi ni mjinga. Kwa hivyo lazima nitafute mjinga mwenzangu tuishi.
Okay, Martha, ni Maria, hata ingawa huyu mwanadada alikufanyia vibaya, mimi naomba tu msamehe tu, Mungu atakubariki, msamehe tu kwa sababu ndio alikukosea.
Msamehe.
Umemsamehe.
Msamehe, nimemsamehe lakini aishi na yule mwanaume. Lakini mimi nitapata mjinga mwenzangu mwenye nitaishi na yeye. Hivyo tu.
Okay, hivyo tu ndio ungependa kusema eh? Okay, Martha unasemaje hapo?
Okay, mimi namwambia hata kama amekataa kurudi, juu amesema amenisamehe. Sasa mimi hata kama amekataa kurudi, but akae tu akijua mimi pia nimejiondoa because ni kama nini huyu mwanaume hapo straightforward. Sasa mimi pia siwezi nikakaa huko.
Kwa hivyo nyinyi wote sasa mnamtoka huyu jamaa jamani.
Sasa mimi sasa wacha niende, kama hiyo ndio itaweza fanya waongee wakubaliane na warudi wakuwe pamoja. Wacha mimi sasa ndio nijiondoe.
Sasa wewe okay. Martha nani Maria amesema yeye anatafuta mjinga mwenzake. Wewe nao umesoma na huyu jamaa, nyinyi ni wawili werevu. Si mkae tu muendelee na maisha basi.
Hapana.
Wewe sasa umtaki huyu jamaa tena.
Mimi sitaki maneno zake juu mimi hata hakuniambia chochote, unaona. Sasa hii hata nilikuwa naulizwa na mzazi wangu eti wewe sasa vile ulienda college ukapata mtu mwenye ako na bibi, wewe unaenda kukaa kusonga. Kwani hukujua kuongea na wanaume wenye hawana nini, hawakuwa wameoa. Sasa mimi pia sitaki mwanaume mwenye ameoa, juu mimi sikuwa najua.
Na tayari na mtoto wake.
Ya, niko na mtoto wake kijana.
Okay. Kwa hivyo nani Maria? Wewe nao unasema umemsamehe Martha. Kwa hivyo hayo mengine ni yeye na huyo jamaa.
Mimi hata aseme mengi. Mimi tulizaa na yeye watoto wawili, msichana na wa kiume. Na tuliishi na yeye miaka 10. Kipindi alimaliza form 4 ndio alinichukua. Na alivyonichukua akaona mimi sifai, na alinitoa shuleni, akaona mimi sijamaliza shule sikusoma, akaona achukue msomi Martha huyo. Sasa kweli jamani, mtu mwenye hujasoma kazi yako ni ya kushika manywele za watu na kusonga songa, na mwenye anasoma na kazi yake anasimama analipa mshahara. Aliona mimi simfai. Sasa mimi niachane tu na yeye, afanye shughuli zake na mimi nifanye yangu. Uzuri najua ukipata mwerevu Na pia mwenye alipata ni mjinga anapata mjinga mwenzake. Wacha tu, wacha waishi. Mimi sitaki maneno mengi, mimi nawaombea tu waishi na amani. Mimi pia nitapata mwenzangu, tutaishi na amani.
Wewe Maria, Maria unaongea
Hata ukipata mwenye anasukuma mkokoteni, mradi anakuletea chenye mnaishi kwa amani, hiyo ni sawa tu.
Bora.
Aliona mjinga anizalisha watoto hawatumii chochote hata shilingi, hajui venye wanasoma, venye wanakula, venye wanalala. Sasa mtu kama huyo mimi ng'ang'ana naye wapi, nampelekana naye wapi? Na ako na kazi, yeye hana kazi, ana kazi. Yeye shida yake ni Martha. Mbona Martha huyo hakuwahi mkalisha chini amwambie hivi na hivi unafanya vibaya, arudi chini. Yeye kazi yao walikaa chini na yeye wakanitusi matusi mabaya mpaka wananiunganisha na mamangu mzazi, babangu mzazi. Mungu alivyo kiwete, jinsi babangu alivyo maskini. Hiyo unaweza samehe mtu kweli?
Hiyo ni uchungu Maria, nakuelewa. Na in fact mimi kama jaji hapa, kwa sababu mimi ndio jaji hapa, mimi ndio Maraga, naangalia hii kesi vizuri. Nafikiri kwamba Maria, wewe hauna kosa lolote hapa. Na mtu ambaye ana kosa kubwa ni huyu bwana. Huyu bwana ndio amewagonganisha hapa. Na ningepata nafasi kupata namba yake ningempigia simu nimsomee kama mtoto wa class 7. Martha, wewe kosa lako kubwa ni kumtusi Maria bila hata sababu. Martha, unanisikiza?
Yeah,
Ulifanya makosa sana kumtusi Maria. Hilo ndo kosa lako. Lakini naelewa wanaume wanaweza danganya wanawake, na inaonekana mlidanganywa nyinyi wote na huyu mwanamume. Lakini haukuwa nafaa kumtusi Maria jamani, kwa sababu yeye hajafanya kosa lolote hapa. Na unamtusi mpaka unamshikanisha na mama yake na wazazi wake. Martha, hapo ulikosea sana.
Bibi. Yeye ndiye alianza hayo matusi. Unajua, hebu muulize kama mimi nimewahi anza kumtusi.
Okay.
Yeye ndiye alianza hayo yote.
Mimi namaliza hii kesi, hata kama alianza ama nani alianza, lakini anasikia vibaya sana kwa sababu ya yale ambayo ilitokea.
Yeah.
Kwa hivyo mimi namaliza hii kesi nikiwaambia kwamba muweze kusameheana, na kama inawezekana nyinyi wawili wote mpigie huyo mzee na mwambie ukweli wa mambo na machungu ambayo mnapitia maishani mwenu, yale ambayo amewafanyia nyinyi wawili. Lakini kwa sasa mimi naomba msameane. Kwa hivyo Bi Martha, hebu omba msamaha kwa Maria vizuri tukimaliza tafadhali.
Yeah.
Twende kazi.
Okay, hello Maria.
Nakupata.
Mimi actually nilipigia Radio Jambo ili niweze kukuomba msamaha juu ya matusi za juzi. Nimeregret sana.
Sawa, mimi nimeshakusamehe.
Amen. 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 Maria, pongezi sana kwa kumsamehe Bi Martha.
Sawa.
Martha, asante sana kwa kufungua roho na kuongea na Maria.
Yeah.
Na Mungu atakubariki.
Yeah.
Sasa umefungua roho yako, umesafisha roho yako, anza upya. Ni sawa?
Sawa, asante.
Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo, na watakia kila mmoja wenu kila laheri. Ni sawa?
Ni sawa, asante.
Asanteni sana na Mungu awabariki.